Mwana Has_Billion DiamondPlatnumz amewashangaza wengi kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia leo mitandaoni wakaitazama ile ajali ambayo BurnaBoy ameipata. Alikuwa anaendesha Ferrari yake mpya, moja kati ya magari ya kifahari ambayo amenunua recent kabisa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeshangaza wengi kwa moja kati ya kauli ambazo DiamondPlatnumz alizitoa ni kuhusiana na matumizi ya simu ambayo watu wamekuwa wakiyafanya. Unajua mara nyingi kwenye ajali watu wanafanya mambo mengi sana. By the way, niko na Mr. Pimbi ndo nakupitisha kwenye kila kitu ambacho ameweza kukizungumza. My brother, uzima upo?
Yes. Namshukuru Mungu, sijui wewe pamoja na wadau wa Has_Billion.
Asi tuko poa of course. Nikajua wadau wamesema wewe pamoja na, nikaona iangalia kamera, nikajua utaniambia na kamera.
Wadau wa Has_Billion.
Moja story ambayo imezua gumzo sana by the way, kabla kwenda kwa Mondi, ni BurnaBoy leo amepata ajali na alikuwa anaendesha gari yake aina ya Ferrari. Na wakati anaendesha hiyo gari, kilichojitokeza ni kwamba ajali akawa ameipata, halafu watu wakachukua simu na kuanza kurekodi hali ambayo ilikuwa inaendelea badala ya kwenda kumchukua na kumsave. Imekaa vipi hii kitizi pia?
Nadhani kwa Tanzania pia ni tatizo, na hilo limekuwa tatizo kubwa sana. Sasa hivi ikitokea ajali yoyote, watu wanafikiria kwanza kuchukua simu zao kurekodi, kwa sababu ukiangalia ajali nyingi sana zinazotokea hata hapa kwetu Tanzania zinakuwa haraka sana kwenda hewani kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo inatupa picha kabisa kwamba watu wako busy sana kurekodi matatizo, hata masuala ya ajali ya moto. Mtu yuko radhi achukue simu yake aanze kurekodi badala ya kuchukua ule muda hata kukusaidia kuzima moto ama kukusaidia wewe kutoka kwenye ile tatizo. Kwa hiyo yamekuwa ni matatizo ambayo nadhani mitandao ya kijamii imetawala sana ubongo wetu kuliko hata kupelekea kiasi kwamba imani imeanza kutoka ama huruma tunaweza tukasema. Yeah, so wenzetu wazungu hawako hivyo. Anakusaidia kwanza and then yeah, mengine anaendelea.
Kwa mwana Has_Billion ambaye labda inawezekana kabisa hajapata nafasi ya kukutana na hili jambo ambalo of course mpaka BurnaBoy mwenyewe imemshangaza. Unajua ni miongoni mwa watu ambao wamepata hii tatizo, lakini ni miongoni mwa watu pia ambao wamezungumza. Kwa mwana Has_Billion, BurnaBoy amefunguka akasema hivi: "Yes, it is true. I had a bad accident in my Ferrari today. My leg just hurts a little bit, but I'm fine. It is just funny." Sasa kabla sijaenda hapa, tusome hapa tu ya kwamba ni kweli kabisa nimepata ajali mbaya nikiwa ndani ya Ferrari yangu na mguu wangu umeumia kiasi chake. Sasa issue iliyokuja pia kwa BurnaBoy ambayo amekuja kushangazwa ni hiyo ya simu ambayo pia Diamond alishawahi kuigusia. Yeye amesema hivi, "It is just funny," au ni kwacho usome hii. "It's just funny how everyone came out with the phone and they're recording me instead of trying to help me. I guess they were too excited to see me regardless of the situation. Low. But I love you all." Sasa unaweza kuona alichokuwa anakizungumza na yeye. Hebu tuirudie labda mwanazibia ielewe vizuri. Anasema hivi, ni kweli nimepata ajali kama alivyozungumza, na ajali of course ameipata kweli na ameumia pia mguu wake kwa kiasi fulani, ila anashangazwa na watu ambao walichukua simu na kuanza kurekodi badala ya kwenda kumsaidia.
Yeah, anashangazwa. Nadhani hii tabia imekuwa inakuwa kwa kiasi kikubwa sana hususani kwa bara letu la Afrika. Yaani ukipata ajali watu wako busy sana na simu kurekodi tukio badala ya kuhakikisha wanakusaidia. Ndicho alichokuwa analalamika BurnaBoy kwamba amepata ajali ya mguu, japo sio ajali kubwa sana, akiwa na gari yake ya Ferrari, lakini alichoshangazwa ni kwamba badala ya watu kwenda kutoa msaada wamechukua simu zao kwenda kwanza kurekodi. Hilo ni tatizo kubwa sana na ni tatizo ambalo nahisi limetawala sana kwetu hapa Afrika, kubwa sana.
Sawa sawa.
Tunaona hata matatizo ya kuungua kwa moto, matatizo mbalimbali, baadhi ya vituo vya mafuta huwa vinaungua.
Ajali za pikipiki.
Juzi tuliona hii sehemu kubwa ya starehe hii Sinza, iko Sinza hapa La Chazi imeungua.
Yeah, lectures.
Watu walijikeep busy kusimama kwenye nyumba, kwenye magorofa kurekodi, badala ya ile simu kuitumia kupiga simu sehemu tofauti tofauti, ama kuacha kurekodi basi wewe kuwa sehemu moja hapo ya msaada. So ni matatizo ambayo yanakuwa kwa kiasi kikubwa sana, hususan hata kwetu Tanzania.
Na of course kwa Has_Billion ambaye pia anajua atakuwa ameitazama na ameona ajali ambavyo ilikuwa imejitokeza, unahisi nini kifanyike kwa watu especially wa Afrika, kwa sababu kama ni ushamba sio kwetu tu, kule ndani ndani ambapo nisingetamani kupataje watu wakaona Has_Billion imeanza lini kutufanya sisi tuonekane wabushi kiasi hicho. Nini kifanyike ili at least watu waweze kuwa sawa, sababu kurekodiana kumekuwa kwingi.
Ya, na mimi niseme tu, unaona haya matatizo yako sana mijini, kwenye miji iliyoendelea. Lakini tatizo kama hili likitokea Kigoma ndani ndani, Mbeya ndani ndani, mtu ana jembe, anatupa jembe, anakimbia kwanza kuja kukusaidia.
Anaenda kusaidia. Hivi hiyo bado ipo
Kabisa ipo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, na itaendelea kuwepo. Yaani mtu atatupa jembe lake, atatupa vitu vyake na anakuja kukusaidia kwanza.
kabisa.
Haya mambo yametawala sana mijini, yani maeneo ya mijini, miji iliyochangamka ndio vitu hivi vimetawala sana. Lakini kwa maeneo ya vijijini vitu hivi havina nafasi. Havina nafasi kabisa. Na sio kwamba watu hawana smart. Kuna baadhi ya watu wana vijiji wana smart, lakini mtu hayuko busy sana kwenye kurekodi tukio.
Huruma imekuwa ni kubwa.
Huruma imekuwa ni kubwa na ubinadamu umekuwa ni mkubwa sana. So nadhani inahitajika kwanza, kabla ya elimu, ni sisi wenyewe kutambua ama kutambua kuwa na ule ubinadamu, lakini pia kutambua kwamba mtu anapopatwa na tatizo, first aid ni wewe kwanza.
Yeah, sure.
Yeah. Yani mimi nikipata tatizo hapa saizi, huduma ya kwanza inaanzia kwako wewe mwenyewe. Ndio natakiwa uanze kunipa huduma ya kwanza kabla sijafika hospitali.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hiyo ni elimu ambayo kila Mtanzania ama kila mtu ambaye, kila mwanadamu anapaswa kuwa nayo, kwamba napoona kuna ajali sehemu ama kuna mtu amepata ajali, basi kibinadamu huduma ya kwanza mimi natakiwa niwe huduma ya kwanza kabla ya yule mtu kupelekwa hospitali, ama kama kuna moto, kabla hata zile gari za fire kuja kusaidia, mimi natakiwa niwe mtu ambaye natakiwa kutoa huduma ya kwanza.
Kuja kusaidia.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho Watanzania ama binadamu wote tunapaswa kuwa nacho akilini. And then serikali inaweza ikaja na mpango wa elimu, vipindi maalum kwa ajili ya kutoa elimu ya vitu kama hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.